Come on, Karura voices with your voices.
Nitaishi aje kama mtu asiyekujua, usikubali na wakati wangu ukifika, uniite nyumbani kama hodari.
Come on.
Na shetani akiomba ruhusa aniangamize, usikubali.
Baba. Hey.
Ona shetani akiomba ruhusa anikandamize, usikubali, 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 usikubali.
Baba. Go. Usiogope kifo. Say.
Siogopi kifo, naogopa kufa na sikujui. Siogopi moto,
That fire was not meant for you and I.
sio wangu moto, ni wa adui.
One more time, siogopi kifo.
Siogopi kifo,
Hey.
naogopa kufa na sikujui.
Siogopi moto. That fire is not ours. Somebody say,
Sio wangu moto, ni wa adui.
put your hands together, everybody. Nimependwa na Baba. Oh, alinifia mwana. Oh, nimejazwa na Roho. Karura voices say, Baba, Mwana. Oh, nimependwa na Baba. Oh, alinifia mwana. Oh, nimejazwa na Roho. Karura voices, somebody say, Baba, lift up your hands and say,
Nitaishi aje kama mtu asiyekujua,
Oh.
Baba,
usikubali. Na wakati wangu ukifika, uniite nyumbani kama hodari. Na shetani akiomba ruhusa aniangamize, usikubali.
hey,
Ona shetani akiomba ruhusa anikandamize, usikubali, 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 usikubali,
come on, go. With your voices, come on, everybody.
usikubali.
Bwana Yesu asifiwe. Ama kweli ni raha sana kumwimbia Mungu, ni raha sana kumtumikia Mungu. Mungu wetu analipa, Mungu wetu analipa. Karibu mpendwa mtazamaji wangu katika darasa huru la Injili, darasa linalopatikana katika chaneli ya Mwalimu Kimweri TV. Na mwisho wa darasa hili, kama hujasubscribe basi usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike, na Mungu akubariki sana. Kabla ya kuanza somo letu la leo, siku ya tano ya kujifunza tofauti ya utu na ubinadamu au tofauti ya mtu na mwanadamu, tuombe. Baba yetu wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakushukuru kwa nafasi ya kutupa nafasi ya kujifunza tena neno lako. Roho Mtakatifu, tunakukaribisha mahali hapa sasa. Njoo utawale mioyo yetu, Utufungue akili zetu tupate kuelewa na maandiko katika jina la Yesu. Tupe Bwana ufunuo wa neno lako au neno la Mungu. Ondoa kila kizuizi katika nafsi zetu katika jina la Yesu Kristo. Kila mawazo yanayotutenga na kutuzuia na kutuwekea ngome tusiweze kuijua kweli yako Baba, tunaangusha hizo ngome na kila kitu kinachojiinua juu ya elimu ya Mungu, tukiteka nyara kila fikra ipate kukutii Kristo katika jina la Yesu. Tufundishe, tuongoze, tupe hekima ili tusisikie tu neno lako, lakini bali tuweze kuliishi pia. Acha uwepo wako ujaze mahali hapa na mahali ambapo mtumishi wako anayesikia neno, e Bwana yupo, katika jina la Yesu. Tunakukabidhi somo hili ili tunapoanza Bwana tukaanze na wewe na tukamalize na wewe, nasi tukabarikiwe kwa neno lako katika jina la Yesu. Mwalimu Roho Mtakatifu, karibu tufundishe. Amen. Mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana. Leo tunaingia siku ya tano ya kujifunza tofauti ya mtu na mwanadamu, tofauti ya utu na ubinadamu. Na haya ni maneno yaliyozoeleka sana katika mazungumzo yetu ya kila siku, lakini yana uzito wa pekee kwa mujibu wa somo letu na kwa uhalisia ambao Mungu ameuweka. Kwa hiyo tumejifunza, leo ni siku ya tano, tumejifunza mambo mengi na Mungu ni mwema. Tumepata tena fursa ya kujifunza haya mambo. Leo tutaelekeza katika kichwa kinachosema sifa 10 za utu wa ndani. Sifa 10 za utu wa ndani. Lakini nikukumbushe kwa maneno machache pale ambapo tuliishia jana, kuna vitu vichache ambavyo nilikuwa sijavikamilisha, lakini niseme tu mwanadamu yoyote ni 2 in 1. Ndio somo ambalo tumejifunza za kipindi kilichopita kwamba mwanadamu yoyote ni 2 in 1. Kuna mwanadamu wa ndani, kuna mwanadamu wa nje. Sasa leo tutajifunza baadaye nikishamaliza kiporo cha jana, tutajifunza kwamba mwanadamu huyu utu wa ndani una sifa zaidi ya 10. Tutajifunza 10 kwa kadiri ya muda ambao Mungu ataturuhusu. Kwa hiyo Biblia inasema kabisa mwanadamu ni 2 in 1. Na andiko ambalo linatuongoza ni Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 16. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 16. Neno la Mungu linasema, kwa hiyo hatulegei. Kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Mwanadamu ana utu wa ndani, mwanadamu ana utu wa nje. Utu wa nje unaonekana, utu wa nje ni nyumba ya utu wa ndani. Utu wa ndani unakaa kwenye utu wa nje unaoonekana. Utu wa ndani hauonekani, lakini ndio unaomiliki. Utu wa ndani ndio wewe mwenyewe. Utu wa nje ni koti tu au ni nyumba tu ambapo utu wa ndani unakaa. Tunasema utu wa ndani unahusisha vitu viwili. Utu wa ndani unaundwa na roho, unaundwa na nafsi. Utu wa ndani unaundwa na vitu viwili katika vile vitatu. Katika theology ya binadamu au mwanadamu tulijifunza visehemu vitatu vinavyounda ubinadamu wa mtu, kwamba mtu ana roho, mtu ana mwili, mtu ana nafsi. Katika hivyo vitatu, mwenyewe ni mwanadamu mwenyewe hasa ni roho anayekaa ndani ya mwili, mwenye nafsi iliyo hai. Vitu vitatu. Sasa katika hivyo vitatu, viwili vinaunda utu wa ndani. Utu wa ndani unaundwa na roho, utu wa ndani unaundwa na nafsi. Utu wa nje pekee unaundwa na mwili. Biblia inasema kwa hiyo hatulegei, ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Utu wa nje ni jengo la muda ambapo roho inakaa katika dunia hii ndani ya huo utu wa nje. Roho ni utu wa ndani pamoja na nafsi vinavyotoka kwa Mungu, vimetengenezewa jengo linaloitwa mwili kwa muda. Maisha yetu hapa duniani ni ya muda, ndio maana miili yetu ina expire. Miili yetu au utu wetu wa nje una expire, unachoka, meno yanaweza katoka yenyewe, masikio baadaye husikii, unusi tena husikii harufu, macho mpaka uvae miwani kama mimi, mvi. Kwa hiyo unakuta ni dalili kwamba mwili una expire. Maskani haya si ya muda. Mwenye akili anaiandaa kesho, ambayo hiyo kesho ni roho yake, akijua kwamba huu mwili utaoza tu hapa na vitu anavyojitafutia vitakuwa ni vya nani? Ukisoma Mhubiri unaweza usifanye kazi yoyote ukaamua ukae tu, sababu inakueleza kwamba vitu unavyojiwekea akiba vitakuwa vya nani? Watu watagawana, watafanya vile ambavyo wewe ulikuwa hutaki. Mungu atusaidie. Na sifa za utu wa ndani nilizieleza, lakini Biblia inatueleza kwamba mwanadamu ana uzima wa aina mbili. Hiki kitu hatujakiongea jana, lakini katika Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 8 Biblia inasema, kwa maana kujizoeza kupata nguvu za mwili kwafaa kidogo, lakini utauwa hufaa kwa mambo yote. Yaani unayo ahadi ya uzima wa sasa na ya ule utakao kuwepo baadaye. Uzima wa sasa na uzima ule utakao kuwepo baadaye. Kuna aina, Paulo anaeleza uzima wa aina mbili hapa. Kuna uzima wa sasa. Uzima wa sasa ni uzima wa mwili. Uzima utakao kuwepo baadaye ni uzima wa milele. Sasa uzima wa sasa ni uzima wa mwili ambao unaitwa uhai. Uhai unakaa kwenye damu. Uhai umefichwa kwenye damu. Uhai unatunzwa, unabembelezwa, maana ukizembea unatoka. Unatunzwa na chakula, unatunzwa na hewa unayovuta. Ukisoma katika Warumi sura ya 7 mstari wa 22, neno la Mungu linasema, kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani. Kwa utu wa ndani. Anafurahia neno la Mungu kwa utu wa ndani. Utu wa ndani unakula neno la Mungu. Lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali inayopiga vita ile sheria ya akili zangu na kunifanya mateka kwa ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu. Wakorinto wa pili tumesoma ile. Kwa hiyo hatulegei, hatulegei. Inaeleza utu wa aina mbili, uzima wa aina mbili. Uzima wa utu wa roho unaitwa uzima, uzima wa mwili unaitwa uhai. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 50 na kuendelea hadi ule wa 54, neno la Mungu linasema, ndugu zangu, nisemayo ni haya, ya kuwa nyama na damu haviwezi kuurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kutokuharibika. Paulo anaeleza wazi kabisa kwamba nyama na damu, na unajua kabisa nyama na damu ni mwili, ni utu wa nje, huo hauwezi kuurithi ufalme wa mbinguni. Kuna wanaofikiri kwamba tutaenda mbinguni kwa miili hii. Biblia inasema tutapewa miili mipya, kwa sababu miili hii, mwili huu tulio nao ni dhaifu, hauwezi kustahimili kuuona uwepo wa Mungu. Mstari wa 51, angalieni nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, Kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasio na uharibifu, nasi tutabadilika. Maana sharti huu ubadilikao uvae kutokuharibika, uharibikao uvae kutokuharibika, na huu mwili wa kufa uvae kutokufa. Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, basi ndipo itakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda. Mauti imemezwa kwa kushinda. Sasa Biblia inatueleza kwamba hatutaurithi ufalme wa mbinguni kwa miili hii. Huu mwili unaishia hapa udongoni kwao, unazikwa hapa, unapotea. Kinachoenda kwa Mungu ni roho ambayo ilitoka kwa Mungu inarudi kwa Mungu unapokufa, unapotengana na mwili wako, unauacha mwili wako, nafsi na roho vilitoka kwa Mungu vinarudi kwa Mungu. Mwili ulitoka udongoni unarudi udongoni, udongoni, na hiyo ndiyo maana ya kuzika. Kwa hiyo uhai ni aina ya uzima unaokuwa nao mwanadamu kwa jinsi ya mwili. Uzima wa mwili unaitwa uhai, uhai. Na baada na ambao huu uhai unatunzwa kwa chakula. Baada ya kula chakula ndio unakuwa na uhai. Baada ya kunywa maji au kupumua, uhai ndio unakuwepo na kuwa katika maisha ya mtu kama zawadi ya Mungu. Biblia inasema katika Matendo ya Mitume sura ya 25, neno la Mungu linasema wala hatumikiwi, huyu Mungu hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu, kana kwamba anahitaji kitu chochote, kwa maana ndiye aliyewapa wote uzima, pumzi na vitu vyote. Huyu Mungu ndiye aliyetupa pumzi, ndiye aliyetupa uzima, ndiye aliyetupa vitu vyote. Kwa hiyo uzima umetoka kwa Mungu kama zawadi, na tunasoma hivi katika Yakobo sura ya 4 mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, walakini hamjui atakayo kuwako kesho. Uzima wenu ni nini? Maana ninyi ni mvuke uonekanao kwa kitambo, kisha hutoweka. Uhai unakuja kwa kula chakula, kisha mwili unapumua. Hapo mwili unakuwa na uhai. Mwili unapokula chakula ndipo tunapokuwa hai. Uhai wa mwili unapatikana kwa kula chakula au unatunzwa kwa kula chakula, kunywa maji na kupumua au kupata yale mahitaji ya msingi. Wakati uzima ni uhai wa rohoni, ni uhai wa rohoni ambao unadumu milele. Uhai una mwisho, uhai wa mwili una mwisho. Mtu anapokufa uhai unapotea. Kufa maana yake ni kupotea kwa uhai, lakini uzima ukishaingia ndani yako hufi. Biblia inasema kila aaminie hatakufa kabisa, ataishi. Kwa hiyo uzima ni wa thamani sana, ambao kama unakumbuka somo lililopita, Shetani pale bustani ya Eden alituibia uzima, kitu cha muhimu sana. Na Yesu alipokuja duniani aliturudishia uzima. Alisema alikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Mungu atusaidie ili tuweze kuutunza uzima huu kama zawadi. Katika Warumi sura ya 6 mstari wa 23 neno la Mungu linasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Karama ya Mungu, zawadi ya Mungu ni uzima wa milele. Karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Uzima wa milele unapatikana katika Kristo Yesu. Ndiyo maana anayemkataa Yesu anakosa uzima, hivyo anavyokufa anapotea, anakosa uhai wa kuishi Baada ya kifo cha mwili huu, baada ya mwili huu kutengana na roho, roho yako inakwenda mbele za Mungu ikiwa imekosa uzima. Ndiyo maana ni lazima kuokoka. Jihakikishie kuokoka kwanza kabla ya kuweka vipaumbele vitu vingine. Kuokoka ili uweze kupata uzima. Uzima ni zawadi ambapo ni kinyume cha kifo, ni kinyume cha kifo. Mshahara wa dhambi ni na mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Kwa hiyo karama ni zawadi, na ameanza na mauti. Kwa hiyo kinyume cha uzima ni mauti. Mtu anayekataa uzima maana yake ametaka mauti. Tunasoma hivi katika Yohana sura ya 11 mstari wa 25. Neno la Mungu linasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi, naye aishie na kuniamini hatakufa kabisa. Biblia inatueleza kwamba Yesu anajitambulisha hapa kwa majina mawili, kwamba yeye ni uzima, lakini pia yeye ni ufufuo na pia yeye ni uzima. Kinachotakiwa ni kumwamini tu ili uzima uzaliwe ndani yako. Uzaliwe. Uzima ni kitu cha muhimu sana kuliko uhai. Uhai ni wa muda. Uzima ukiupata unahakikishiwa kwamba ni milele. Ndio maana Mkristo aliyeokoka lazima awe na uhakika kwamba Yesu akija sasa hivi anaenda mbinguni, anaenda mbinguni. Ukiwa na wasiwasi, hiyo ni shida. Mkristo lazima awe na uhakika ndani yake, awe na tumaini ndani yake kwamba Yesu akija hatamwacha. Lazima awe na tumaini, na sio tumaini tu, lazima iendane na uhalisia wa maisha yake. Sio umejaza michepuko unajipa uhakika kwa sababu unaenda kanisani, mchungaji wako anakufariji, unafikiri itakuwa hivyo. Sio kweli. Lazima uokoke na uishi maisha ya utakatifu, maisha ya ushuhuda, sio ya kujichanganya na dhambi, sio ya kujichanganya na uovu. Lazima uishi, kwa sababu haya maisha ni ya muda na yanapita. Mungu atusaidie ili tuishi maisha ya ushuhuda, tuishi maisha ya utakatifu. Watakatifu duniani wapo, waliookoka na wanaishi maisha ya ushuhuda, na watakatifu wapo. Kuna Zaburi moja inasema watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora. Mungu anasema ndio ninaopendezwa nao. Kama umeokoka lazima uwe na uhakika wewe ndiye mtakatifu unayesemwa. Kama wewe sio mtakatifu, mtakatifu nani? Unapingana na neno. Neno linasema watakatifu walioko duniani. Tafsiri ya utakatifu ndio inayotenga watu, inayosumbua watu kuona kwamba wao si watakatifu. Mtakatifu ni mtu aliyetengwa na Mungu kwa ajili ya kazi maalum. Mtakatifu ni mtu aliyetengwa na Mungu kwa ajili ya kazi maalum. Kwa hiyo uzima ni zawadi. Ngoja nikupe hapa kwamba uzima umetoka wapi. Uzima asili yake nini? Nini asili ya uzima? Ndipo utakapoelewa kwamba uzima tunaopokea ni zawadi baada ya kumwamini Yesu. Na Ukristo ni kumwamini Yesu. Ukristo mpendwa ni kumwamini Yesu, ni kuwa na imani katika Yesu Kristo. Na zawadi unayopewa ni uzima, uhakika wa uzima, tumaini la uzima. Unategemea uzima, unakuwa na taraja la uzima. Uzima ni muhimu sana. Tunaposoma katika Yohana sura ya 5, Injili ya Yohana sura ya 5 mstari wa 26 inatupa asili ya uzima. Neno la Mungu linasema hivi: maana kama vile Baba Mungu alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa mwana kuwa na uzima nafsini mwake. Neno zuri sana. Anasema asili ya uzima ni Mungu. Kwenye nafsi ya Mungu kuna uzima, na uzima ule akampa mwana wake Yesu Kristo uzima katika nafsi yake. Kwa hiyo Mungu wetu ana uzima katika nafsi yake. Yesu Kristo ana uzima katika nafsi yake. Ngoja nirudie. Yohana, Injili ya Yohana sura ya 5 mstari wa 26. Maana kama vile Baba, B hapa ni B ya herufi kubwa kuonyesha kwamba Mungu, kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake. Kwa hiyo Yesu ana uzima nafsini mwake kama Baba Mungu alivyo na uzima nafsini mwake. Unapookoka, ule uzima ulioko katika nafsi ya Mungu, ule uzima uliopo kwenye nafsi ya Mungu unapewa wewe mwanadamu uliookoka, uliyemkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, anakupa uzima kwenye nafsi yako. Mungu akampa mwanawe nafsini mwake uzima, kama tulivyosoma katika Yohana sura ya 5 mstari wa 26. Lakini tunasoma katika Yohana, Injili ya Yohana sura ya 1 mstari wa 1 hadi ule wa 4. Anasema hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Na ndani yake ndimo mlimo kuwepo uzima, ndani yake Yesu. Yohana sura ya 1 mstari wa 4 anasema ndani yake ndimo mlimo kuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Biblia inasemaje hapa? Kwamba ndani ya Yesu kuna uzima ule ambao tuliupoteza kwenye bustani ya Eden. Shetani alituibia uzima. Mungu alisema Adamu, ukila hakika utakufa. Na kweli alipokula lile tunda la ujuzi wa mema na mabaya alikufa. Hakufa uzima wa mwili, lakini alikufa uzima wa roho. Maana mwanadamu ni roho, mtu ni roho. Kwa hiyo aliambiwa utakufa, sio mwili utakufa, sio mwili wako utakufa, kwa sababu mwanadamu sio mwili. Kwa hiyo mwanadamu ni roho. Kwa hiyo kile kifo kielekezwa kwenye roho ambaye ndiye mwanadamu mwenyewe, na uzima wa roho ndio uzima, uhai wa roho unaitwa uzima. Kwa hiyo Adam alikufa uzima. Yesu anapokuja anaturudishia uzima. Katika Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 15 neno la Mungu linasema mkamuua yule mkuu wa uzima ambaye Mungu amemfufua katika wafu, na sisi tu mashahidi wake. Petro anaendelea kushuhudia Wayahudi kwamba ninyi mlimuua mkuu wa uzima. Yesu ni mkuu wa uzima. Uzima ni kitu cha thamani sana. Hakikisha unakuwa Mkristo si wa kubatizwa tu. Hakikisha unakuwa na uzima ndani yako. Hakikisha unakuwa si Mkristo wa kwenda kanisani tu. Ni Mkristo unayekwenda kanisani, lakini ndani yako una uhakika wa uzima wa milele. Unakuwa na uhakika wa uzima. Ukristo bila uzima ni kupoteza muda. Lazima uwe na uhakika na uzima, na uzima huu unapatikana kwa kumwamini Yesu Kristo. Yesu alipokea maneno ya uzima akatupa sisi. Umeona hiyo channel? Uzima ulikuwa kwenye nafsi ya Mungu. Mungu akampa mwanawe Yesu, naye akawa na uzima katika nafsi yake. Sasa Yesu alipopata ule uzima anatuambukiza sisi. Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 38, neno la Mungu nasema yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani pamoja na yule malaika aliyesema naye katika mlima wa Sinai, tena pamoja na baba zetu. Ndiye aliyepokea maneno ya uzima akatupa sisi.
Yesu alipokea maneno ya uzima akatupa sisi. Lazima upokee maneno ya uzima kwa kumwamini. Alikuja kwao, nao walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Kwa hiyo Mkristo lazima apokee uzima, sio kupokea vitu vingine vya kimwili hivi. Ndugu yangu, unapoteza muda, unapoteza muda. Kama huutaki uzima, unapoteza muda, kwa sababu Ukristo ni uzima, ni kupokea uzima wakati uko hai kimwili, kwa sababu uhai ni wa mwili. Usisubiri kwenda kupokea uzima baada ya kufa. Unatenda dhambi halafu unafikiri watu watakuombea huku ili ufike mbinguni. Sio kweli. Hakuna anaweza kufika mbinguni kwa kuombewa. Unatakiwa wewe mwenyewe binafsi upokee uzima. Katika Yohana sura ya 10 mstari wa 10 inaoana kabisa na Matendo ya Mitume hii tuliyosoma sura ya 7 mstari wa 38 kwamba alipokea maneno ya uzima akatupa sisi. Yohana 10:10 anasema hivi, mwivi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu, mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha kuwa nao tele. Mstari wa 28 anasema, nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mikono yangu. Yesu anatupa uzima baada ya kuamini. Nielewe mtumishi wa Mungu, Ukristo ni uhakika wa uzima ndani yako. Ndio maana anasema kwamba ujiulize, kama Yesu atakuja sasa hivi, unakwenda? Utanyakuliwa au utabaki? Usiseme Mungu Yesu anajua. Imani ni wewe ujue. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, kwamba Yesu akija sasa hivi naenda, nikifa sasa hivi ghafla naenda, iwe ghafla iwe polepole, kwa sababu nimemwamini Yesu naenda. Mkristo anatakiwa awe na uhakika 100% baada ya kumpokea Yesu, baada ya kumwamini Yesu ambaye ni njia na kweli na uzima. Imani lazima imjengee uhakika kwamba Yesu akirudi sasa hivi, akifa sasa hivi, anaenda mbinguni. Ni kitu ambacho dini nyingine hazina. Ukristo ni imani nzuri sana, ni imani bora ambayo ni mpango wa Mungu kumwokoa mwanadamu, inayokuhakikishia kwenda mbinguni sasa hivi kwa kisa kimoja tu, kwa kumwamini Yesu. Haijalishi una dhambi kiasi gani, kwa sababu dhambi zote zinafutwa. Tunaimba katika tenzi kwamba dhambi zangu zote wala si nusu, nilipomwamini Yesu zimefutwa pale msalabani, wala sichukui laana yake. Ni salama rohoni, ni salama rohoni. Ukiwa salama rohoni, maana yake umeokoka. Ukiwa salama rohoni, maana yake unatumaini. Ukiwa salama rohoni, una uhakika. Na Ukristo ni kuwa salama rohoni. Kama rohoni huko salama, unahitaji kutengeneza, mpendwa. Tusisifiane na kupakana mafuta kwa mgongo wa chupa. Uwe na uhakika sasa. Jiulize, ukifa sasa hivi unaenda wapi? Za Mungu atajua. Sio hayo mambo kashaitupa sisi mikononi mwetu tujue. Yesu kashamaliza kazi yake, akasema imekwisha, kamaliza kila kitu. Ni wewe tu unapoendekeza Torati ndio inayokutia hofu. Ni wewe tu unayeendekeza sheria ya Musa ambayo haikuhusu. Lakini ukikaa kwa Yesu kwa miguu yote kusimama, kwa kumwamini na kumtegemea, kwisha, wewe una uhakika wa uzima wa milele. Ndio maana anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, katika Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Mstari huu ni bora sana, unaitwa Biblia ndogo. Sijui kwa nini wanaita Biblia ndogo. Yohana sura ya 3 mstari wa 16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake pekee Yesu Kristo, ili kila mtu amwaminie, ili kila mtu amwaminie, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana yake usipomwamini Yesu Kristo umepotea.
Na tuna wanadamu wengi sana wamepotea kwa kutokumwamini Yesu na kutazama dini zao. Dini haikusaidii. Dini ni mpango wa wanadamu kumtafuta Mungu, wakati Ukristo ni mpango wa Mungu kukutafuta. Anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, fungua aingie. Anakuita, anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Fungua, mwamini Yesu upokee uzima. Anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Mstari wa 28 anasema nami nawapa uzima wa milele, nami nawapa. Kwa hiyo kama Yesu anatupa uzima wa milele kwa kumwamini, unaupokea kama zawadi. Mbona ni rahisi mpendwa? Usitake kifo. Torati inaua, sheria inaua. Ndio maana watu wengi hawana uhakika na wokovu wao, kwa sababu wanachanganya Agano la Kale na Agano Jipya. Agano la Kale na Agano Jipya vinaongea habari tofauti kwa wokovu tofauti. Agano la Kale linaongea wokovu kwa jinsi ya mwili, na mwili unaoza hapa, lakini Agano Jipya linaongea wokovu kwa jinsi ya roho. Walisafiri kwa jinsi ya mwilini kabisa kutoka Misri kwenda Kanani, kimwili kabisa. Ndio maana wakaongozwa na Torati. Sasa hivi kanisa tunaongozwa kutoka duniani kwenda mbinguni kiroho kwa kumwamini Yesu Kristo aliye shujaa wetu. Petro wa pili sura ya 1 mstari wa 3, neno la Mungu linasema hivi: kwa kuwa uwezo wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Neno zuri sana. Anasema uungu wake, kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vitupasavyo uzima utauwa. Mstari wa Korinto wa pili sura ya 4 mstari wa 11, neno la Mungu linasema, kwa maana sisi tulio hai siku zote twatolewa tufe kwa ajili ya Yesu, ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu ipatikanayo na mauti. Uzima wa Yesu Kristo udhihirishwe ndani yetu. Yesu kaja kutupa uzima. Mpokee kwa njia ya kumwamini leo. Mwamini Yesu akusamehe dhambi zako, aondoe mauti ndani yako, ili aweke uzima, aondoe kupotea. Maana ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa kumwamini Yesu Kristo, kupotea ndani yako kunapotea na uzima wa milele unawekwa ndani yako. Katika Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 9 anasema hivi: katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanawe wa pekee ulimwenguni ili atupe uzima, ili atupe uzima kwa yeye. Nataka kuimarisha swala la uzima wa roho yako. Unapatikana kama zawadi kutoka kwa Yesu aliye mkuu wa uzima. Katika dunia hii Yesu ndiye mkuu wa uzima. Kazi yake mpaka sasa ni kugawa uzima katika mioyo, katika roho za wanadamu. Na mimi ni mpambe wake, na mimi ni mpiga debe wa Yesu, mfanyakazi nisiyekuwa na faida. Ninafanya tu lile linalonipasa kufanya ili uzima anaogawa Yesu, ndugu yangu, uupokee ili usije ukapotea. Dini yako haiwezi kukusaidia kwa sababu uzima kapewa Yesu, ndiye anayeugawa, na unampokea huo uzima kwa kumwamini.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, nitakupa vifungu vingi sana ili upate uhakika na huu uzima unavyosema na unatoka wapi. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 11 nasema, huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele. Kwa kweli kumwamini Yesu Kristo, Mungu alitupa uzima, sio wa siku moja, ni uzima wa rohoni wa milele, na uzima huo umo katika mwanawe. Yeye aliye na mwana anao huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima. Nimewaandikia ninyi mambo haya ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele, ninyi mnaoliamini jina la mwana wa Mungu. Mtu akimwona ndugu yake, mtu akimwona ndugu yake anatenda dhambi isiyo ya mauti, ataomba na Mungu atampa uzima kwa ajili ya hao watendao dhambi isiyo ya mauti. Iko dhambi iliyo ya mauti, sisemi ya kwamba ataomba kwa ajili ya hiyo. Mungu atusaidie. Huu mstari ni muhimu, hebu usome urudie tena na tena na tena. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 11 unaeleza mambo makubwa sana, unaeleza mambo mazuri mno, mambo yapasayo uzima, yapasayo uzima wa milele, kwamba Yesu amekuja kugawa uzima, na wahubiri wanahubiri ili kuwagawia watu uzima. Hata kama unabarikiwa namna gani, hakikisha unakuwa na uzima rohoni mwako, mpendwa. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 20. Tunaendelea pale, anasema nasi twajua ya kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake. Yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Yesu ndiye uzima wa milele. Ukimkataa Yesu, umekataa uzima. Natamani kushindilia hii pointi ikae na uikubali kwamba Ukristo ni kumpokea Kristo ambaye yeye ndiye uzima, yeye ndiye mkuu wa uzima na yeye ndiye uzima. Anayemwamini Yesu anaingia ndani yako katika mwili wako na uzima wake. Hivyo unapokea uzima, unapokea zawadi ya uzima. Mungu akusaidie ili upokee uzima. Naomba nitumie dakika chache hizi sasa kuelezea sifa 10 za uzima. Nimeelezea uzima ambao unapatikana rohoni. Usipookoka, roho yako inakuwa imekufa na mwili wako unakuwa hai. Unapookoka, mwili wako unakufa. Soma Warumi, kitabu kile cha Warumi sura ya 5 kinaeleza mambo ya ajabu sana, mambo mazito, kwamba mwanadamu anapokuwa hai kimwili, yani mwili una nguvu, unatenda dhambi zake, roho inakufa. Lakini unapokufa, unapookoka, roho yako inahuika, inapokea uzima, na ni uzima wa milele, na wakati huo huo mwili wako unakufa. Ndio maana kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu unapookoka mwili unakufa. Ukija kuona unaokoka lakini bado unatenda tenda dhambi, jua mwili wako haujakufa, jua kwamba hujaokoka. Unapaswa kumpa Yesu maisha sawa sawa. Sasa uzima huu wa milele una sifa nyingi sana, una sifa nyingi. Sifa ya kwanza, moyo huu au uzima huu au roho au utu wa ndani ambao uhai wake huitwa uzima, ndio unaotawala utu wa nje. Niligusia jana kwamba utu wa ndani ndio unaotawala.
Utu wa nje, kila unachokifanya huku nje ni matokeo ya kilichoamuliwa ndani. Ndani, katika utu wa ndani ndiko kwenye maamuzi. Uwaze nini, utende nini. Ndiyo maana ndani yetu kuna nguvu itendayo kazi. Ukisoma katika Waefeso sura ya 3 mstari wa 20, neno la Mungu linasema, atukuzwe Mungu awezaye kutenda mambo ya ajabu mno kuliko tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Unapookoka, Mungu anakupa nguvu za aina tano. Mojawapo ni nguvu hii inayotajwa katika Waefeso sura ya 3 mstari wa 20. Nguvu itendayo kazi ndani ya mwanadamu inaitwa energeia. Nguvu itendayo kazi kwa Kigiriki inaitwa energeia. Ni nguvu inayotenda kazi kama umeme, energy, kama umeme. Inatenda kazi ndani yako ili kuimarisha utu wa ndani. Ni nguvu nzuri sana, inakusaidia kustahimili maovu, kustahimili majaribu, kustahimili vita. Kwa hiyo nguvu hii ndiyo inayosimamia maamuzi, kutaka kwako na kusema kwako. Unasema nini, unataka nini utende, unataka nini useme. Kuna nguvu inayokusimamia kutenda hilo. Mungu atusaidie. Biblia inasema hivi kwamba katika Luka sura ya 6 mstari wa 45 anasema mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake. Ukiwa mwema katika moyo wako, vitaamuliwa vitu vyema kutoka katika moyo wako, kwa sababu mti mbaya sio mbaya kwa ajili ya matunda. Mti ni mbaya na unazaa matunda mabaya kwa asili yake. Sio ni ubaya kwa sababu unazaa matunda mabaya. Matunda mabaya ni matokeo ya ubaya wa asili ya mti. Yesu anasema hivi, mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale ya ujazayo moyo wake. Anaanza kwa kusema mtu mwema. Kwa wema huo ndio maana anazaa matunda mema. Mtu mwema katika hazina ya moyo wake. Moyo uko ndani. Moyo ni sehemu ya utu wa ndani. Ukiwa utu wa ndani, ukiwa na moyo mzuri. Na ndio maana Yesu anasema heri walio safi moyoni, maana hao watamuona Mungu. Iko ahadi, iko ahadi. Ziko sifa nyingi, lakini kubwa ni hii kwamba utu wa ndani ndio unaoongoza utu wa nje. Hivyo sasa, hazina ya moyo wako ya utu wa ndani ikiwa njema, tutaiona kwa output mbili. Mwanadamu ana output mbili za kuonyesha uhalisia ulioko moyoni mwake. Output za mwanadamu au kilicho moyoni kinadhihirika kwa namna mbili. Kilicho moyoni unachowaza kinadhihirika kwa kusema, kinadhihirika kwa kutenda. Tukitaka kujua moyoni mwako unawaza nini, tutakusubiri useme, tutakusubiri utende. Hata kama unasema mimi nimeokoka, tunakusubiri useme. Tena tunakusubiri ukikasirika. Mtu akikasirika ndio anaonyesha uasili wake. Tunakusubiri ukasirike tuone utasema nini. Tunakusubiri uumwe, uende hospitali waseme ugonjwa hawauoni. Tutaona imani yako. Tutaona imani. Kwa sababu watu wanakuwaga wanafiki sana. Ukweli halisi unaonekana pale unapobanwa na tatizo kona zote. Je, utaendelea kumtumaini Mungu? Umeenda hospitali, umepimwa, sawa, umetutangazia kanisani kwamba umeokoka, wewe ni mtumishi wa Mungu. Tunakusubiri, kwa sababu muongo mpe muda, mkweli mpe muda, tapeli mpe muda. Anasema Bwana asifiwe, mpe muda. Anasema simtaki Yesu, mpe muda. Muda ndio kila kitu. Kama umeokoka na Mungu amekuhakikishia uzima na neema yako iko juu yake, hakuna kitakachokutingisha, na ndani yako kutakuwa safi. Maana yake maneno utakayosema yatakuwa safi. Maana Biblia inasema hivi hapa mwishoni, Luka sura ya 6 mstari wa 45 mwishoni, anasema kinywa chake hunena yale ya ujazayo moyo wake. Tukitaka kujua moyo wako umejaa nini, tutakusubiri useme, kwa sababu hakuna anayesema nje ya maneno yaliyojaza moyo. Ndio maana vijana wa kijiweni ambao mioyo yao wamejaza matusi, atatukana 24/7. Akisema kaneno katukana, katukana, katukana. Yaani ni kama vile chai na kitafuna. Huwezi ukanywa chai peke yake bila kutafunwa. Anasema sentensi 2 matusi 3, sentensi 3 matusi 4. Kwa nini? Moyo wake umejaza, umejaza, umejaza matusi. Garbage in, garbage out. Kile unachojaza kwenye moyo wako ndicho utakachotoa. Haiwezekani ukalapiza halafu ukatapika kande. Haiwezekani ukala kande halafu utegemee kutapika pizza. Haiwezekani. Garbage in, garbage out. Kinachojaza moyo wako ndicho utachosema. Ndiyo maana Zaburi ya 119 mstari wa 11 neno la Mungu anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nimelijaza neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Daudi aligundua siri ya kujaza neno la Mungu kwenye nafsi yake ili kinywa chake kijae sifa za kumtukuza Mungu. Unataka kinywa chako kijae sifa za kumtukuza Mungu? Moyo wako, utu wako wa ndani, jaza neno. Soma neno la Mungu, soma Biblia, soma Agano Jipya. Jiwekee utaratibu wa kusoma Agano Jipya lote. Jiwekee utaratibu mpendwa wa kusoma Biblia nzima. Mimi sijisifu, lakini nimesoma mara moja Biblia yote, na Agano Jipya nimesoma mara mbili. Najipanga kurudia tena na tena, kwa sababu Biblia, Agano Jipya ni chakula cha roho. Utu wa ndani, jaza mambo mema. Utu wa ndani, jaza mambo mema katika jina la Yesu. Ukisoma katika psychology inahusika na elimu nafsia. Katika psychology wataalamu wanatuambia akili iliyoko kwenye nafsi inayoitwa mind ina vipengele vitatu. Siku zijazo nitafundisha hiki kitu. Akili inayoitwa mind iliyoko kwenye nafsi ina visehemu vitatu. Wanasaikolojia wanavitaja. Cha kwanza kinaitwa ED, ID, ED. Kirefu chake ni innate desire, ni tamaa ya ndani iko kwenye akili. Kipengele cha pili kinaitwa ego. Ego. Ego ni mzizi wa neno egocentric, kiko kwenye akili ya mwanadamu. Na egocentric mnajua kwamba ni kiburi. Kwa hiyo kiburi tumezaliwa nacho baada ya dhambi ya Adam na Hawa. Dhambi Uovu wote umekusanywa, umewekwa kwenye kipengele kinachoitwa id na kwenye ego. Lakini kuna kitu cha tatu kiko kwenye akili ya mwanadamu kinaitwa superego. Superego ni kipengele kinachojaa maadili, kinachojaa neno la Mungu. Unaposoma neno la Mungu, maandiko yale yanakwenda kuhifadhiwa kwenye superego. Na superego kazi yake ni kukukumbusha pindi unapotaka kutenda dhambi. Inakwambia Mungu hapendi. Kama una maadili ya jamii, inakwambia utachekwa, ni aibu. Kitu gani nataka niseme? Mungu ameimarisha utu wa ndani, kwa sababu hata ukisoma katika Samueli anaeleza wakati anachaguliwa mfalme, Samueli alienda katika familia ya Yese, wakapita wote. Samueli akasema Mungu haangalii kama wanadamu waangaliavyo, kwa sababu wanadamu wanaangalia mwili, lakini Mungu anaangalia roho. Mungu anaangalia utu wa ndani, na huko ndiko alikowekeza nguvu ya mwanadamu. Na ndio maana anasema enendeni kwa roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa nini? Mungu kawekeza nguvu ya kuushinda mwili rohoni. Ndiyo maana ya darasa hili, tujifunze namna ya kuishi kiroho ni kufanyaje. Maana unaweza ukasema sasa mimi nitaishije rohoni? Nitafanyaje ili niweze kuishi rohoni? Ndiyo maana ya darasa hili. Vipindi vijavyo tutajifunza, utajua, utafahamu. Ndugu, muda umekwenda, kwa maana dunia tumefika mwishoni. Usifanye ajizi. Waswahili anasema ajizi ni nyumba ya njaa na majuto ni mjukuu, huja kinyume. Usisubiri uje ujute kwamba ninge. Ukija kusikia mtu anasema ninge, maana yake hawezi kutengeneza tena. Usisubiri ufe. Nyerere amewahi kusema neno moja la hekima kwamba ni heri umwamini Mungu yupo halafu ukafa ukaenda ukamkosa, ni bora zaidi kuliko ukajifanya mjuaji ukasema Mungu hayupo halafu ukaenda ukamkuta, maana huwezi ukarudi kutengeneza. Nyerere alikuwa na akili sana, alikuwa na akili sana. Ni akili, ni hekima kumwamini Mungu sasa, kumuishia huyu Mungu sasa, mwenye dunia hii, mwenye wanadamu wote, mwenye viumbe vyote. Umpe maisha, umwamini na kumtegemea, umuishie yeye bila kujali cheo chako, kwa sababu cheo ni dhamana, ni cha muda. Kuna mtaalamu mmoja anaitwa January Makamba aliwahi kusema cheo ni kama koti, mwenye koti anaweza akakuvua saa yoyote. Usilingie koti hilo mpendwa, ukamsahau Mungu. Usilengie cheo, usilingie pesa, pesa inaisha. Usilingie mali, mali inaisha, mali utaiacha, hutazikwa nayo. Kuna tajiri mmoja kule Nigeria alipokufa miaka ya nyuma huku, alitoa usia kwamba mimi nikifa mnizike na BM yangu, BWM yangu, mnizike nayo. Alipokufa wakachimba kaburi kubwa, wakamzika yeye na gari yake. Lakini wajanja wenye akili wakachukua, wakafukua usiku, wakachukua ile gari, wakavua na saa na vitu vya thamani na madhahabu. Wewe unaenda wapi? Wewe mwili unaoza hapo, gari unapeleka wapi? Wewe waachie watu wale huku, kama hukutumia ni juu yako. Ndio maana katika maisha tafuta kula, tafuta kula, tafuta kula, furahia maisha na Yesu, sio kunywa. Sijasema kunywa. Maisha haya ni ya muda, tufurahi na Kristo, tufurahi na Yesu. Ili uweze kuudhibiti mwili, hakikisha unampa Yesu maisha ili awe Bwana, na Mwokozi wa maisha yako. Mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana. Mimi ni mjoli wa Bwana, Mwalimu Kimweri. Napatikana kwa mawasiliano katika namba hii. Kwa maswali, kwa kuuliza maswali au kwa kuthibitisha kwamba umeokoka kwa somo hili au unabarikiwa na neno hili, basi tuwasiliane kwa neno 0756 760 855, 0756 560 855. Sasa Bwana wa amani mwenyewe na awape amani daima kwa njia zote. Bwana awe pamoja nanyi nyote. Amen. Mungu akubariki.